Uliza swali msikilizaji kuhusiana na ni wapi alipo Mr. Kilimanjaro, maana Caribbean Experience sisi wenyewe tunajiuliza Mr.
Mm.
Kilimanjaro yuko wapi, eh?
Swali gumu hili.
Huyu hapa anasema nisome kama Justin kutokea Simanjiro. Mr. Kilimanjaro yupo Europa.
Mm? Yuko Mr.
Yupo Europa.
Kilimanjaro.
Aja.
Ya, ametanua wigo.
Justin kutokea Simanjiro, sijui kama taarifa zako unazotupa ni za kweli ndugu yangu. Lakini wote tunajiuliza Mr.
Ah, tuta
Kilimanjaro yuko wapi? Ndo swali.
yeah.
Vipi ndugu yangu? Mr. Kilimanjaro umemsikia kwenye hizi wiki kadhaa zilizopita?
In short ni kwamba sijasikia, sijapata taarifa zake, but sina uhakika sana kwa sababu pia wote tuko kwenye michakato ya kusearch life, so sijafahamu kwa sababu pia sijamcheki kwa muda mrefu.
Yeah.
Haini tu hatujatafutana kwa muda mrefu, nadhani ni ubize wa hapa na pale ndo unachangia, lakini in short sina taarifa kamili kuhusu Mr.
Yeah.
Kilimanjaro.
Mara ya mwisho alikuwa kwenye akiwania tuzo za Tanzania Music Awards.
Yeah,
Na kikubwa ni kwamba tuzo zilitolewa, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo kura hazikutosheleza.
hazikutosha. Yeah.
Umeona bana, lakini alikuwa ana promote sana. Mara ya mwisho alikuwa ana promote sana, lakini baada ya awards kutoka ile, baada ya hapo hatujamsikia tena Mr.
Yeah.
Kilimanjaro. Kuna
Au nadhani kuna festival leo mahali inaitwa Festival Africa ya nadhani inafanyika maeneo ya karibu.
Yeah.
Sijajua kama maybe anaweza ka participate au hata na mimi nitaenda kwenye hiyo show, na nikitoka hapa nitaelekea hapo, maana ni muda mchache yani kuanzia sasa hivi naenda kuanza mpaka baadaye sana, so nadhani maybe tunaweza tukapata information maybe Rastafari
Tujaribu kuulizia ulizia pia. Yes sir. Tukaulizia ulizia Mr. Kilimanjaro yuko wapi? Ndo kitu ambacho tunajiuliza.
au tumpigie.
Kwa sababu hapatikani. Mimi nimempigia kabla hata sijaingia kwenye kipindi, hapatikani.
Hapatikani.
Na nimekuwa nikimpigia pia, lakini simu yake bado haipatikani. Lakini ripoti ambazo nilizipata kutokea kwa Ras Magere, ilikuwepo kuna changamoto fulani ambazo zilikuwa zinaendelea katika za kifamilia, sasa issue za kifamilia.
Yeah. Ah, issue za kifamilia. Yeah.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba ndo hivyo, taarifa complicated. Baadaye tulikuja tukapata taarifa kwa baadhi ya watu ya kwamba ameachiwa, sijui imekwaje. Ngoja kwanza, tupo na Koba Zani kwenye line ya simu hapa kupitia Caribbean Experience. Koba Zani kutokea Dar es Salaam. Tunajiuliza kwenye Caribbean Experience ya kwamba msanii wa reggae ambaye amekuwa nominated mara nyingi tu na ni mshindi pia wa tuzo ya Tanzania Music Awards, Mr.
Na ngoma kali pia.
Kilimanjaro, tunajiuliza yuko wapi, kwa sababu alikuwa ni kiongozi Boreda pia. Nafikiri tukimuuliza Koba Zani itakuwa ni nzuri zaidi ya kwamba huyu kijana yuko wapi.
Yeah. Na anafanya nini sasa hivi?
Kipi ambacho kinaendelea Koba Zani? Mr. Kilimanjaro yuko wapi? Au taarifa kumuhusu ni zipi?
Kilimanjaro mpaka mara ya mwisho ilitokea misunderstanding between Kilimanjaro nadhani na Luckystone. Baada ya kutokuelewana kule, Kilimanjaro yeye aliomba kupumzika na uongozi pia akasema anaomba tumpe muda kidogo apumzike, then atakapokuwa tayari kurudi atatuambia. Kwa hiyo akawa amepumzika. Hilo ndio nilifahamu kuhusiana na Kilimanjaro.
Kwa hiyo Pancras ni kwamba Kilimanjaro Boreda kama kiongozi aliomba ruhusa ya kwamba anatamani kwenda kupumzika baada ya kutokea changamoto au sintofahamu kati yake na Luckystone.
Kwa hiyo ina maana
Hizo ndo taarifa ambazo anazo kiongozi wa Boreda.
kiongozi wa Boreda. Kwa hiyo ina maana in fact hata na yeye mwenyewe bado hajui, ya hajui yuko wapi.
Ajui yuko wapi.
Kwa hiyo ina maana ni jambo la kwenda kufanyia maybe communication zaidi, maybe unaweza kaenda mbali pia mpaka maybe kwa familia, kwa sababu tunajua pia ni msanii mkubwa.
Yeah.
Na vile taarifa zake zinakuwa hazipo kidogo, inakuwa ni changamoto. Unajua mkanganyiko sana.
Mkanganyiko. Kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba Mr. Kilimanjaro yuko gerezani. Koba Zani, unazifahamu hizi taarifa?
Hiyo swala la gerezani sikulisikia kwa sababu mara ya mwisho niliongea naye alikuwa yani kabla ya kutoka kwenye group alikuwa na tatizo sijui yuko nyumbani kwao, akasema kwamba wamepelekana polisi na nini, lakini walimwachia. Kwa maana hiyo inaonekana kwamba hiyo kesi yake ilikuwa imekwisha. Sasa sikujua imefikia vipi tena mpaka kufika gerezani tena.
Na kwa hiyo yani ndiyo kesi ilikuwepo, kwa sababu taarifa awali zilikuwa zinasema kwamba ndio hivyo, kwamba ndio hivyo yupo ndani. Lakini kwa Koba Zani anasema kwamba inasemekana kwamba aliachiwa. Umeona, lakini baada ya kuachiwa sasa yuko wapi? Ndio kitu ambacho tunajiuliza. Au kuna mkanganyiko hapo?
Unajua kwa sababu pia naye kama ni kiongozi, kwa sababu kama pia naye ni kiongozi na bado hana detail kamili, ina maana ni kwamba there are something behind. Unajua kwamba hata Boreda pia nao wanatakiwa kujua kwamba msanii wao yuko wapi, kwa sababu kama amejiondoa kwenye uongozi, sidhani kama amejiondoa kwenye wanachama. Ni kwamba tu aliomba kupumzika uongozi kama niko sahihi, lakini ni kwamba lazima kunajua kama yuko gerezani au kama yuko uraiani Au maybe anaumwa, au maybe kama ana matatizo pia ya kifamilia. Detail what's going on there.
Umeona? Na kwenye simu hapatikani.
That's
Koba, mmejaribu labda kuwasiliana naye kwenye simu kwa sababu hapatikani kwenye simu. Sijui kama mnalijua hili.
Aha, sasa hiyo basi sikuwa na taarifa nyingine kuhusiana na yeye kutokupatikana, lakini mpaka mara ya mwisho aliomba kupumzika kidogo, ndo akaamua kupumzika kwenye magroup na akasema atatuambia atakapokuwa tayari tuweze kumrudisha.
Yeah. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja ni kwamba aliaga kwenye Boreda huko kwenye uongozi, si ndio hivyo?
Kwa sababu mara ya mwisho kabisa ilikuwa yani tangu mwaka jana ndio ilitokea hiyo mgogoro wake hapo nyumbani kwake anapokaa, na ndipo walikuwa wamempeleka polisi, lakini aliweza kuachiwa na nadhani ile kesi yao ikawa imekwisha. Lakini baada ya hapo sikusikia tena chochote kinachoendelea. Sana sana tu ule mgogoro wake na Luckystone, akasema anaomba apumzike kidogo, then atarudi atakapokuwa tayari, lakini baada ya hapo sikusikia kingine chochote kumuhusu.
Na yani tatizo ni kwamba Kilimanjaro aliaga Boreda baada ya sintofahamu, na baada ya kuaga akasema kwamba anataka apumzike kidogo, lakini kuna issue za kifamilia, kesi zilikuwa zinaendelea huko. Umeona eh? Mwisho siku ripoti za awali zilikuwa zinasema amekamatwa, lakini baadaye ripoti zinasema ya kwamba aliachiwa. Umeona, baada ya kuachiwa sasa tunajiuliza kama ameachiwa kweli, mbona hapatikani kwenye simu, mtandaoni haonekani? Hilo ndo swali ambalo tunajiuliza.
Yeah.
Kwa hiyo yani naamini kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu pia kwenye Boreda, lakini sio Boreda tu, hata katika muziki wa reggae pia lazima tujiulize kwamba yuko wapi na ni kipi ambacho kinaendelea. Ni vizuri kufahamu background, au unasemaje? Kwa hiyo Boreda mtafuatilia Koba hii au ikoje?
Sasa hilo nadhani labda tunaweza tukawashirikisha viongozi wetu wa kanda, ambapo ni P-Culture labda na Magere mwenyewe, ambao wao ni wapo karibu naye zaidi pia kwa maeneo hayo ambayo wanaishi. Kwa hiyo wao viongozi wa kanda wanaweza wakaangalia kuona kama ni kuna swala lolote kuhusiana na Kilimanjaro ama la.
Bana. Kwa hiyo nafikiri itabidi tuendelee pia kuulizia ulizia pia kwa wale watu wa karibu, lakini viongozi wa kanda pia Boreda ndio hivyo wamesema kwamba atafuatilia. Nafikiri itakuwa nzuri ili tufahamu ya kwamba kama ni gerezani kweli, tujue kabisa kwamba yupo gerezani, kwa sababu sio mara moja kusikia wasanii wa reggae wanakuwa gerezani. Wapo akina Vybz Kartel, wakina Buju Banton.
Yeah, unajua pia usanii una mambo mengi, yeah, usanii una mambo mengi sana. Kwa hiyo yako mambo mengi nyuma pazia, unajua. Kwa hiyo si ni vitu vya kawaida kwa wasanii kufungwa, unajua, kwa sababu maybe you don't know nini kilitokea mpaka yakawa mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa mfano kama unasikia inasemekana kwamba maybe ni huko na, I mean, ni maeneo anayoishi, lakini kwingine unasikia ni baada ya kuweka mambo sintofahamu yeye na nani na huyu nani Stone, Lucky Stone ya unaona.
Yeah. Lucky Stone, yeah.
Kwa hiyo unaona kama tayari nyuma kulikuwa kuna picha fulani hivi imejijenga kwamba alikuwa maybe ana hatia au maybe kulikuwa kuna sintofahamu ya
Kulikuwa na sintofahamu ambayo ipo mpaka anaaga Boreda, that means ya kwamba kulikuwa na, yani hakuwa sawa.
hakuwa sawa.
Umeona eh?
Yeah.
Sasa kama ndio hivyo pia inabidi tuangalie kwamba je, huyu ndugu yetu yupo au ni kipi ambacho kinaendelea. Hiyo ni ya muhimu zaidi.
Hiyo ni homework.
Na kumbuka mara ya mwisho ambayo niliongea naye alikuwa na mipango pia kuachia video mpya.
Yeah.
Na akawa ananiambia Eugene, nitaachia video nitakutafuta wakati ukifika kwa ajili ya kuiachia hiyo video, lakini nikaona ndugu yangu ndio hivyo sitafutwi tena. Umeona, lakini nikimtafuta hapatikani.
Let's check it. Let's see.
Umeona, lakini baadaye Ras Magere akaniambia kuna changamoto kidogo zilitokea akapelekwa ndani, lakini baadaye nikaja nikasikia tena kwa watu wengine ametoka. Lakini sasa hivi nikijaribu kutembelea ukurasa wake ndio hivyo, wiki 6 zimepita bila kuposti chochote, lakini ukimtafuta kwenye simu pia hapatikani kabisa.
Yeah, something right.
Kwa hiyo je, ni bado yupo gerezani hakuachiwa kama watu wengi tunapojua kwamba aliachiwa au ni kipi ambacho kinaendelea? Lakini kuna issue ya migogoro pia kwenye reggae. Hivi hizi issue za wasanii kutambiana tunaweza tukaziita migogoro au ni part ya game? Kwa sababu mimi naamini ya kwamba kwenye dancehall reggae
It depend inachukuliaje, it depend, unajua, kwa sababu kama unafanya kitu nzuri, it means ni kwamba it obvious itaonekana tu ni kitu nzuri, lakini kama utaenda kufanya vitu wrong, hamna atakaye kukubali.
Yeah.
Kwa hata hizo tambo wenyewe ambazo wanaonyeshana sijui nini, je, zina impact gani kwenye jamii? Unajua, kwa sababu ukiangalia mwisho wa siku isije ikawa inakuingiza kwenye matatizo au unamuingiza mwingine kwenye matatizo.
Na
Na ukiangalia kwa wenzetu nje kule, vitu kama hivyo vikitokea, mara nyingi sana huwa kuna vifo vinatokea, mara nyingi huwa watu wanaumizana, unajua, kwa sababu ni battle.
Yes, I.
Unajua ni battle ya wasanii ambao wote wanaimba aina moja ya mziki, Then kunatokea maybe kuna ile kuzidiana, kunaje.
Au inaweza unajua kuna ile kisaikolojia pia mtu anaweza akaathirika kama jamaa aliamua kukaa kimya au kukaa kusema kwamba mimi nataka nikae pembeni sasa.
That why nikakwambia inaleta impact gani kwenye jamii. Unajua kwamba jamii inafaidika au inapata mabaya.
Yeah.
Ni kitu kama hicho ndio that's why nakwambia mimi sometime naona ni kama haina haja ya matambo, kwa sababu all in all we need people to understanding nini unaimba.
Na kuna watu wengine ambao hawajazoea matambo. Kwa hiyo unajua kuna watu wengine hawajui kabisa kubishana.
Yeah, na kuna wengine ambao hawajazoea.
Kwa hiyo ukibishana naye ukimzidi ndio hivyo, inawezekana kisaikolojia ukamharibu.
Kwa sababu wako wasanii wakubwa.
Umeona eh?
Inategemea kwa sababu unajua kila kitu ni appearance. Unajua kila kitu ni appearance.
Yeah.
Appearance yako inatusaidia nini sisi?
Na confrontation pia.
Yeah, unaweza na comfort, na yeah, na confidence unakifanya.
Yaani msanii lazima uamini katika kitu ambacho unakifanya.
Kwa hiyo mimi sidhani kama ni msanii mkubwa atatetereshwa na mtu yoyote mdogo au aina gani.
Yeah. Hata kama ana kitu kama wewe unachofanya.
Kwa sababu hata kama ana kitu kama wewe, yeah, kwa sababu kila kitu kinafanyika under control, unajua eh?
Yes sir.
So mimi naona kama tambo ziwe zinatusaidia lakini zisiwe zinaturudisha nyuma. Kwa sababu leo nataka niende kwenye festival nione what's going on there, kwa sababu naona tambo ni nyingi, nimepita pita kwenye magroup unaona mambo ni fire.
Zisizidi sana zikaturudisha nyuma. Eh. Eh.
So let's see kwamba ni matambo ya namna gani, kwa sababu unaweza ukawa unatutambia kumbe hamna chochote.
Yeah. Mambo yatakuwaje? Umeona bana?
Rastafari now, ili tujue kwamba matambo yako ni very moto, ni kwamba tunataka tuone fans wanatakaje, fans wameenjoy, fans ikoje.
Yeah. Performance ikoje? Umeona eh?
Yeah. So isije ikawa ni propaganda spreading over nini.
Action iongee. Au ndo tunaumizana, yani tambo mwisho wa siku zinatufanya sisi wenyewe tunarudi chini pia.
No, we need to go to march forward.
Inakuwa sio nzuri eh. Yeah.
Unajua hatuhitaji kurudi nyuma.
Yes, basi.
So sisi kama Marasta, peace and love, unity, freedom. Yeah, all hizi zote ni pillars za Rasta. Naweza nikasema hivyo, so
Yes sir. Maana matambo yapo hadi Jamaica unajua.
yeah.
Jana tu nimeona wanaendelea kubishana Bounty Killer pamoja na Elephant Man.
Kawaida.
Wanabishana kweli yani. Yani kweli kweli yani. Unajua kwa sababu tambo lazima zipo tu, lakini kuna mtu mwingine ndio hivyo hajazoea.
Wanajuana.
Kwa hiyo tukibishana naye inawezekana tukamtoa kabisa kwenye game, afu sio nzuri.
Lakini yeah.
Inabidi tumpate huyu mtu kwa sababu tunahitaji hawa watu pia. Koba Zion, kabla hujaondoka, huu mgogoro ambao ulianza labda kati ya Luckystone pamoja na ndugu yetu Mr. Kilimanjaro mpaka akasema kwamba inabidi nikae pembeni, ulikuwa unahusiana na nini hasa?
Mgogoro ulikuwa ni wa kawaida tu, unajua wanapokutanaga huwa wanatambiana sana wakati mwingine, kwa sababu Luckystone ni pure dancer, unajua. Kwa hiyo bado anavaa ule utamaduni wa dance sometimes wa kutaka kutamba, wa kutaka kusema yeye ni bora zaidi kuliko mwingine, yeye ni hivi, kwa kutegemea kwamba mwingine akisikia hivyo basi apate hasira naye afanye kitu kizuri zaidi.
Yes sir.
Lakini baada ya kubishana na Kilimanjaro ikatokea kama wamepishana Kiswahili, baada ya Kilimanjaro kuambiwa kwamba bwana, wimbo wako huu sio dance, wimbo wako huu hivi na hivi. Kwa hiyo hapo ndo alipopishana na mgogoro wao ndo ukatokea kuwa hivyo, na Kilimanjaro akaomba kwanza apumzike kidogo kwenye magrupu kwa sababu ya ile ubishi ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye na Luckystone.
Kwa hiyo yani itabidi tuendelee kufuatilia hii story ili tujue kwamba ni kipi ambacho kinaendelea pia na watu wa karibu.
No, yeah.
Lakini Boreda nafikiri ni watu ambao wapo karibu na Mr. Kilimanjaro zaidi na zaidi, kwa sababu alikuwa ni part ya uongozi pia wa Boreda, hususan katika zile kanda ikiwemo kanda ya kaskazini, na naamini watafuatilia.
No.
Koba Zion, kutokana na time inabidi tuachane ndugu yangu. Shukrani sana. Naamini mtafuatilia kwa ajili ya kutujulisha kwamba nini ambacho kinaendelea kwa ndugu yetu Mr. Kilimanjaro.
Sawa, haina shida. Tutajaribu kufanya communication na viongozi wa kanda tuweze kujua nini kinachoendelea.
Yes sir, yes sir. Pancras, kama una check.